Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. You go to my profile on TikTok, you press the word phone, it will bring you to my WhatsApp. It is a sad morning. I'm just announcing the death of one of our members of the Luck Mom family. Anaitwa Everline Kemunto Mayaka. Maybe for most of you, this is not the first time mtakuwa mnaona hii picha. Huyu mwanadada anaitwa Evelyn. We just rescued her from Saudi Arabia one year ago. Akarudi nyumbani. Akakuja, hata tulifanya naye live show akitueleza what she went through. Alikuwa anaishiwa damu akiwa pale Saudi Arabia, anapelekwa anaongezewa damu, anaongezewa damu. I think this is the first photo tulikuwa tumepewa, nilikuwa nimepewa wakati tulikuwa tunamtafutia msaada. So alikuwa anatokanga hosi, kama anatoka kwa hizi medication bado analazimishwa kufanya kazi. So bosi wake alikuwa anakataa kumrelease. Together as the Luck Mom family we tried our best. Tukang'ang'ana, akakatiwa ticket, wakaenda wakamtupa India. I'm just giving a short history. Akatupanishwa India, ndege yake ikamwacha tena, tukafuatana tukafuatana hadi akafika nyumbani. So alirudi nyumbani akapewa dawa, akaenda Kenyatta, akakuwa admitted Kenyatta, akatibiwa, akarudi to normal, akapona. So alikuja akafanya show na sisi, akatuelezea vile bosi wake alirarua Bible yake. At least alikuja akakuwa lively, akatueleza kila kitu. So amekuwa akikaa tu na familia yake pale Nyamira County. Hakuwa ana complain kitu chochote according to the brother. Akapikiwa, wazazi wake akampikia mayai akakula tu, akawa ni kama anaanza kufurafura like allergy. So akasema tu sasa yeye alijua tu kama ni allergy tu according to the brother vile alikuwa anatueleza wakati tulikuwa kwa show on Friday. So akafurafura kiasi, then kidogo akaanza kutapika damu, alitapika damu, akatapika damu, and that is how she died. I'm just sending my condolences to the family together with the Luck Mom family. Tunaombea familia, Mungu awatie nguvu. Aliweza kupelekwa Nyamira Mortuary, ako pale Nyamira Mortuary, but because she's one of us, she has been a member of the Luck Mom family since she got rescued. By the way, amekuwa cooperative sana. We used to talk. Akiona mtu akiwa na shida, alikuwa anajaribu sana pia, ananiambia like, "Mom, tangu munisaidie mimi nilisema nitakuwa part of this family." She could have tried, alijaribu. She used to try sana. Akaniambia, "Nimeongea na bosi wa fulani, nimeongea na bosi wa fulani." Yani alikuwa lively hadi nilikuwa napenda. So the brother broke the news wakati tulikuwa na live show on Friday. Nilishiwa na nguvu kabisa. I didn't know how to update this one, but naombea familia, Mungu awatie nguvu. Evelyn ameacha mtoto nyuma. Na I think I'm going to connect with the family. Watengeneze WhatsApp group. We can just support them where we can. This is our sister. It is one of our family members of the Luck Mom family. We have lost also now. This is our family. This is our family member. Ukiwa kama hukuona hizi stories za Evelyn, I think I'm going to share the links where the story started. Na ujue tu Mungu alimtendea akaweza kufika nyumbani akiwa mzima. Mwaka mzima amekuwa na familia yake, because since then it is just one year imepita. Na Mungu ndiye amemfikisha her destination. Unajua wale watu wenye wamekufa tayari wao wameshajua destination yao. For those who are living, sisi ndio bado tunatapatapa.
But nataka kuambia watu wa The Lucky Mum family, let's keep on praying for this family. It is a great loss. Na Mungu atie mtoto wake nguvu kabisa. I know it is not easy na ni mdogo bado, sijui vile ata accept this one, but hii imekuja kwa fujo. Na pia naweza kuambia wale watu wa Team Strong, tumepoteza. We need to be there for one another. Ukiona mwenzako ako kwa shida, don't keep quiet. Because I remember even when the case of Evelyn nilipata kutoka kwa rafiki yake. Evelyn ni mtu wa Nyamira County but yako ananijua. She just got connected to me through a friend. Na ukiona mwenzako ako kwa shida, usinyamaze. Try your best if you can. If you can, kama unaweza kusaidia mwenzako, jaribu usaidie mwenzako. Ninajua kama vile ule tajiri alikuwa anasema saa hizi Evelyn bado angekuwa Saudi Arabia. Angekuwa amemaliza contract because hakuwa amemaliza contract na bosi wake alikuwa anataka aendelee na kazi. But Mungu akasema hapana. Alimpatia mwaka mzima. Since then amekuwa akiishi tu vizuri until vile alikufa. Hata familia yake wanashindwa because hakuwa na complain ako mgonjwa mahali popote. Hiyo tu kutapika, aliamka anatapika damu kabisa kabisa, na hivyo ndio aliaga. Tuombeane mema as a family. Ukiona mwenzako ako kwa shida, jaribu vile unaweza kumsaidia if possible. I know there are many challenges people are facing. Na maybe mtu anaogopa kushare, but maybe sharing it can help. Sharing it can help. Ninajua kuna watu wanakapitia. Because I remember Evelyn alikuwa anaambiwa asiguze chumvi, asiguze sukari kwa hiyo nyumba. Alikuwa anakula tu mchele kavu yenye haina chumvi, haina mafuta. That is how she was surviving, na strong yenye haina sukari. So alikuwa alikapitia sana, lakini Mungu akampea nguvu akaweza kurudi nyumbani. Lakini ni Mungu pia amemuita. Hatuwezi complain, ni Mungu pia amemuita. Na yeye amefika mahali pake, anapumzika. So I'll keep on updating, tujue vile kutaenda. I'll keep in touch with the family. Wale watu wa Nyamira, if you are in Nyamira County ama hata Kisii County ama wewe ni Team Strong, unaweza taka kufika Nyamira, Evelyn ako Nyamira. I'll keep on updating. Let the family give me the WhatsApp link. I'll just share with it. I'll share it with everyone so that kama unasikia umeguzwa mahali, you can support the child ambaye amebaki nyuma. Thank you.